Yeah, it's good to say the truth, it's good to ongee. Yes, habari zenu wale ambao wana support Dunia Ina Mambo TV. God bless you all wale ambao wana support Dunia Ina Mambo TV. Ni mwezi ya Ramadhan, mwezi mtukufu, mwezi wa karimu, mwezi ya baraka, mwezi ya reward. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala reward you. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apone wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupee pesa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutolee roho mbaya ya kuongea juu ya watu, juu ya kuchukia watu, juu ya kusema mtu vibaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe pesa. Amin. So tunaongea hapo politics kidogo. Politics ambayo naongea hapa, kuna jamaa anaita Olekina. Ledama. Ledama Olekina. Ledama Olekina. Huyu ni a senator ya Narok. Yes, is a senator of Narok kwa chama ya ODM, kwa muungano ya chama au kwa siasa ya Azimio. So amesema hapa, kuna tweet moja ameandika hapa, ameandika hivi: "If the politics of Kenya are not fixed today, Kenya will collapse within the next 2 months." Na kwa kweli anasema kama vurugu ya siasa ya Kenya haijatengenezwa saa hii, Kenya itaanguka. Kenya itaanguka kwa njia gani? Itaanguka kwa njia ya uchumi, itaanguka kwa njia ya fujo, itaanguka kwa njia zozote ambayo kitu naanguka nayo. Sawa, sitateleza, itaanguka. Na hayo yeye ndiye amesema kama mtu ya politics, na amesema kama mtu ya politics. So mimi nataka kwa analyze hiyo mambo yake, usikie vile inasemekana. Yes, Ledama ametoa kauli, amesema kama siasa za Kenya haitazungumziwa sahihi wala haitatengenezwa sahihi, Kenya itaanguka. Kwa njia gani? Kwa njia ya uchumi au kwa njia? Yes. Ko itaanguka kwa njia hii. Njia ya kwanza, sahii serikali imeshota. Sahii serikali haina pesa. Pesa ya kulipa wafanyakazi. Wacha pesa ya kupunguza unga chini, wala mafuta chini, wala stove chini. Pesa ya kulipa wafanyakazi wake hana sahii. Sahii utaona kila sekta sahii itaanza kugoma. Utasikia walimu wanagoma, utasikia madaktari wanagoma, utasikia manasi wanagoma, utasikia sijui nini wanagoma, sijui nini wanagoma. Hata sijawahi sikia polisi wakigoma, sijui kama watagoma raundi. Kwa sababu gani? Hawana pesa. Kama wale ambassador wa nchi za nje, wako nchi za nje, hawajalipwa mshahara mwezi 3, wanaishi aje kwa nchi hizo nchi? Mwezi 3 hawajalipwa. Wabunge mshahara yao ilichelewa. Na hao ndio wenye kelele, na hao ndio wenye kutunga sheria. Eh? Hawajalipwa. So itakuwaje? Mapolisi pia wanakaanga, wanajificha tu hapo, kazi yao ni kupiga watu tear gas, watu wakumbafu, watu maskini polisi. Lakini mshahara yao wanakaanga, watu hawajalipwa. Ndio maana unaona wanafanya corruption. Ndio sasa hata mshahara hiyo ashughuliki nayo. Corruption anafanya kwa per day, anapata ngiri 2, so kwa mwezi ni 60,000, hata mshinda mshahara yake, sasa ashughuliki na hizo. Na hao pia hawajalipwa. So kitu tuongee, Kulap anasema itaanguka, itaanguka kwa njia ya hiyo uchumi. Ya pili, kitu inafanyika nyinyi hujui Kenya. Sasa hii the man called president ameenda kuprint pesa ili pesa ikuwe nyingi kama Uganda ili alipe watu, na hiyo ni kuangusha uchumi.